Kuna kitu ambacho pia maybe umekuja kujifunza leo. Tuambie kuhusiana na furaha yako siku ya leo ukiwa ni msanii ambaye pia unakuja vizuri.
Mi furaha ninayo kwa sababu kila mmoja alikuja hapa na furaha na kila aliyekuja anatamani kupata tuzo, unajua. Kwa hiyo niko happy.
Okay. Umefanya vitu vingi sana vizuri, maybe kwa muda mchache, labda ulitegemea kuwepo kwenye msanii ambaye pia anachipukia maybe naye labda imekukata kwa namna moja ama nyingine kutokuwepo.
Hapana. Sikutegemea. Kwa hiyo ni jambo ambalo nilivyoona nilifurahi. Na leo nimekuja sasa kujua.
Okay.
Yes.
Konde Gang haikusubmit labda kazi yako yoyote BASATA?
Zote mambo yalienda sawa.
Okay.
Yeah.
Miss Anjella, how do you feel?
Yeah.
Unajisikiaje kuwa part ya hizi awards? I'm sorry, I mean part ya yani ya awards za muziki.
Najisikia furaha.
Sana.
Yeah.
Kwa kiasi gani unaweza kuelezea?
Unajua furaha kama furaha haielezeki, lakini mtu akikwambia na furaha ujue ana furaha.
Unazichukuliaje kwako wewe na kwa watu ambao wanakuangalia sasa kuja kushiriki katika hizi tuzo za muziki?
Kwangu ni heshima, lakini pia nawashukuru ambao wameniweka katika list ya kugombania tuzo hizi kwa sababu sikutegemea.
Right?
Yes.
Karibu sana, nimependeza sana.
Asante.
Okay.
Okay, watu wanatamani kujua matibabu yako ya mguu mpaka sasa hivi yamefikia wapi?
Kila kitu kinaenda sawa, lakini pia ikifika wakati ambao wa kuwaambia tutawaambia, ila matibabu yanaendelea. Yes.
Na pia kuna baadhi ya wasanii ambao hawajapeleka majina yao BASATA kusaidia kuhusiana na tuzo, una kipi cha kuwashauri?
Au unajua kila mtu ana maamuzi yake, huwezi ukamshauri mtu kwenye maamuzi yake. Kwa kama hawajaamua, ni wao. Yeah.
Oh, thank you.
Okay.
Thank you for your time.
Yeah.
Hiki kimetokea katika nafasi yeye kuwa madarakani. Unajivunia kiasi gani hasa wanawake?
Tunajivunia sana. Mama anaupiga mwingi sana na katika madaraka yake unaona kwa mfano mambo ya matuzo manini kama hivi, umeelewa, tupo hapa. Tunashukuru serikali kiujumla, kikweli wanafanya kazi nzuri sana. Yeah.
Kitu kingine Nandy,
Wewe ni miongoni mwa wasanii ambao
Yeah.
nini baada ya kuwa umechukua baadhi ya tuzo?
Kazi nzuri, naahidi tu kutoa kazi nzuri zaidi na zaidi, tuendelee kusapotiana. Yeah.
Najua tunaingia ndani, tuzungumzie kuhusiana na Siwezi, moja kati ya ngoma ambazo pia zimeenda viral sana na tumeona baadhi ya moments ambazo zilikuwa kwenye video yako.
Yeah.
Ile moment unajining'iniza ile mara umeingia kwenye jeneza. Hem, tuambie kuhusiana na ile idea ilitoka vipi ile?
Idea ni funzo kuonyesha vitu hivyo vipo katika mahusiano, watu wanachoma na moto, watu wanauana, watu wanafanya hivi, watu wanafanya vile, umeelewa? Lakini lengo ni kuelimisha pia. Tuko na kampeni ambayo wiki ijayo tutaifungua rasmi, inaitwa Funguka. Mtaona tutakachofanya. Lakini ile ilikuwa ni mwanzo tu wa kuonyesha kwamba hivi vitu vipo, umeelewa? Lakini haviruhusiwi kufanya hivyo. Mapenzi yapo, watu wanaumizana, lakini pia kuna kumove on.
Watu wakawa na comment nyingi sana juu ya video yako. Nandy anaonekana mwanamke ambaye anateswa sana na mapenzi, ndio maana ameamua kuja na Siwezi.
Yeah. Naishi katika jamii, jamii naiona na marafiki, ndugu jamaa na marafiki, naona vitu tofauti. Naimbia mimi, naimba kutokana na vitu ninavyoviona.
Okay. Hem, tuambie kuhusiana na ile moment wakati unaingia kwenye jeneza mle ndani, baada ya kutoka kwenye jeneza, kuna ndoto zozote ambazo zinakuijia sasa hivi labda pengine
Hakuna ndoto yoyote ambayo ilinijia kiukweli. Lakini ilikuwa ni moment ngumu sana. Unajua ile ni jeneza, sio kitu cha kawaida. Ilikuwa ni ngumu sana, sio tu jeneza, hata kujining'iniza ili nadhani nimeshare clip kwenye nini yangu jinsi ilivyokuwepo.
some video?
Haikuwa rahisi kupata uhalisia.
Okay.
kitu kingine, tumeona range kubwa ya watu wanawania tuzo za muziki siku ya leo. Kikubwa sana inaonekana wanaume. Je, unahisi wanawake wako wapi katika hizi tuzo? Kwamba je, hawaonekani au labda ni kitu gani ambacho kinafanya wanawake range ndogo?
Kwanza I think ni category wanawake wote wapo, ni baadhi kwa wanawake. Lakini pia wanawake ni wachache kuliko wanaume. Unajua wanaume wanamuziki ni wengi kuliko wanawake. Lakini tupo wote. Na naamini miaka inavyozidi kwenda wasanii wanazidi kuongezeka.
Okay. Humo ndani vipi? Tunaenda kuchukua zote au?
Sijui, inshallah.
Unajisikiaje kuwa part ya Tanzania?
Vizuri sana.
Kitu kingine ni kwamba this is Uni Media, right? Ambayo nimeshika mimi hapa inahusisha na masuala mazima ya vijana.
Yeah.
Yes, katika tasnia nzima. Je, unahisi hizi tuzo zina mwamsho gani katika vijana wanaokuangalia wewe kama jicho la Tanzania ambao unafanya muziki?
Zina mwamsho mzuri. Unajua tuzo ni tuzo tu. Inaonyesha jinsi gani unafanya kazi, jinsi gani watu wana appreciate kitu chako. Na next time kwa wanamuziki ambao wanatuangalia, wanaotamani kuingia katika muziki, wanajifunza kitu. Labda miaka 3 ijayo, 4 ijayo, huwezi jua mtu mwingine ataweza kama amesimama hapa anaweza kuchukua tuzo yake.
Na neno gani hasa unaona katika vijana ambao wanakuangalia?
Tufanye kazi, kazi iendelee.
Thanks sana kwa ajili ya simu yako.
Asante sana.
Dress code.
Thank you.
Kwanza natamani tusikie kutoka kwako. Leo ndo siku ambayo wasanii lakini pia ukiwemo mnatarajia kupokea tuzo zenu. Tunatamani kusikia kutoka kwa kwanza ile feeling ambayo unayo kwa sasa hivi.
Yani siwezi kuielezea kwa sababu for me it's very emotional kwa sababu tumefanya kazi kubwa sana kwa muda mfupi, hatulali, na kuweza kupata nafasi kubwa kama hii kwa sababu ya kazi ambazo tumezifanya, kwa sababu the work that we do ndio inatu represent na yani inaongea kwa ajili yetu. So it's very emotional for me kwa sababu ina represent vitu vingi sana na inaongelea mambo mengi sana ambayo watu wengi nyuma ya carpet hawavioni. Kwa hiyo for me it's very big and for my team as well. Yeah.
Sarafina ni msanii ambaye ni mchanga, lakini vitu umefanya ni vikubwa sana. Tunaona mpaka umefika Dubai. Tunatamani kusikia kutoka kwako kwamba unajipicture wapi? Kama sasa hivi tu mafanikio ndo kama haya, baada ya mwaka, miaka miwili unajipicture wapi?
International, hata inawezekana hata isichukue miaka 2. Ya, imani yangu ni kubwa na kazi ambayo tunafanya ni kubwa, hatulali na imani kubwa hata kwa timu yangu. Kwa hiyo Mungu tu inshallah aendelee kufungua milango kwa sababu ameshaifungua mpaka hapa tulipofikia. So that's what I can say. Yani mambo ni mengi, mambo ni makubwa na sisi tumejipanga na international ambako tunaenda.
Okay, tumeona Sarafina umeshafanya tayari nyimbo na wasanii tofauti tofauti, lakini kibongo bongo wasanii wa kike imekuwa ni vigumu sana kufanya collaboration. Yaani msanii wa kike akamchukua mwenzake akafanya nyimbo, imekuwa ni ngumu sana. Ni nini kinawakwamisha hasa kwa nyinyi wanawake?
Mi nafikiri hilo swali sio alinihusu sana kwa sababu mimi nimefanya collaboration yangu na Ruby na nafikiri inafanya vizuri, number one, iko kila mahali inafanya vizuri. Kwa hiyo nafikiri kuna hilo swala katika industry, lakini it takes one person to break that thing, you understand? Kwa hiyo mimi mwenyewe nimechukua hiyo opportunity, nimeona kwa nini isiwezekane, kwa nini sisi tunakuwa tunafikiriwa namna hii na tunaweza kufanya vitu vikubwa. So yeah, mi nafikiri nimeshaanza kuponesha. Yeah.
Okay. Kwa tutegemee makubwa kutoka kwa Sarafina na wasanii wengine wa kike, lakini collab yako na Ruby imefanya vizuri na kama ulivyosema kwamba unavunja zile fikra na dhana zetu, but bado kuna maneno kwamba sawa mnafanya, lakini mbona kama hamna support baina yenu wawili, hasa wasanii wa kike.
Mi nafikiri kwa upande wetu sisi na upande wangu sidhani kama kuna shida yoyote, kwa sababu tumejitahidi kwa asilimia zaidi ya 100 kuweza kuhakikisha kwamba tuna deliver vitu ambavyo tunahitaji kudeliver ili kila mtu awe comfortable na kazi iwe nzuri. Sasa labda uulize upande wa pili, mimi kwa kweli sidhani kama sisi tuna shida kabisa na upande mwingine.
Nakutakia kila la heri usiku wa leo.
Asante.